Hatimaye mambo yamewekwa hadharani, vinu vimesauliwa, wainao kila kitu kiko wazi, maji yamemfika shingoni Lava Lava. Babu zetu na bibi zetu wataalamu wa mambo huko nyuma walishawahi kusema kwamba penzi siku zote ni kikohozi, kulificha uwezi. Ukijitahidi kuficha ficha sana, mwisho wa siku utajikuta unabanja. As you know, kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea au kusambaa sana mitandaoni zikimuhusisha Lava Lava kutoka kimapenzi na Lulu Diva. Wasanii hawa wa muziki wa Bongo Flava wote, Lava Lava anatokea record label ya Wasafi, Lulu Diva pia anafanya kazi na uongozi wake ambao yeye anaufahamu. Kuna video ambazo zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni zikiwaonyesha wakiwa na kiss na vitu vingine kama hivyo. Vitu vika trend sana, vikaenda mjini, vikaenda viral, lakini baadaye vikapoa. Sasa kumbe walikuwa ndani ya ubazito Lava Lava pamoja na Lulu Diva. Unajua nini kimefuata? Wamegombana. Baada ya kugombana sasa Lava Lava amekuja mitandaoni kumlilia Lulu Diva. Sasa mbona hawakutushirikisha wakati wanatongozana, wakati wako ndani ya ubazito wakawa wanaficha ficha, alafu Lava Lava amekuja kutujuza baada ya Lulu Diva kuweka lile ua jeusi ndani ya moyo wake. Inaonekana dhahiri kwamba tayari amekwisha gombana yeye pamoja na Lava Lava, na Lava Lava huwezi amini maji yamemfika shingoni, ameamua kuja kumlilia Lulu Diva mitandaoni. Narudia tena, amekuja kumlilia Lulu Diva mitandaoni. Kuna wimbo wake mmoja anasema kwamba najitumisha meseji mara mbili mbili, anafungua anasoma, majibu hayarudi, ila kwa WhatsApp peji zaonyesha tiki mbili, kujifanya hajaona, ili mradi kusudi na kunidharau. Siku hizi ananiringia ringia, anajua nampenda, ananifanyia kusudi kuniumiza, ili mradi tu kuniliza. Wimbo wake unapatikana kwenye EP yake ya Promise, unaitwa Basi Tu, akiwa na mtu mzima Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. Inaonekana dhahiri kwamba wamegombana, na baada ya kugombana huenda Lava Lava ametiwa kitasa, amepigwa block, so akituma message hazifiki, au huenda akituma message hajibiwi. That's why ameamua kuja huku Instagram, anaona kabisa huku Lulu Diva anaweza kuona namna gani Lava Lava anampenda. Naomba nikusomee ujumbe wa Lava Lava, usije ukaanza kusema Middle Simba mbona unapiga propaganda nyingi, huo ujumbe uko wapi huo? Naomba nikusomee ujumbe wa Mr. Lovebite Lava Lava Ninja Kung Fu Master aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alianza kwa kuposti picha ya Lulu Diva Diva Divana, alafu akasema kwamba da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa. Lulu, kiukweli acha tuifike mahali mtu aweke wazi, penzi ni kikohozi, alijifichi Lulu, nakupenda sana tena sana tena sana tena sana. Jamani, hizo tena sana nimeongeza chumvi, ila alisema tu nakupenda Lulu, bora niwe mtumwa kwako, hakuna jinsi. Inaenda wiki sasa tuelewani, naumia. Binadamu tumeumbiwa kukosea, hakuna mkamilifu. Samahani sana, narudia tena, samahani sana, nisamehe mwenzako please. Jamani, ndo namna ambavyo nadhani Lava Lava anajaribu kulia. Aliweka emoji hapa za kulia, ndio maana mimi mwishoni nimeona nimwakilishe kwa kulia kwa sauti. So Lava Lava yuko ndani ya majonzi mazito. Lava Lava amemkosea Lulu Diva Diva Divana. Unajua, pengine ngoja niwaambie wanawake, kama mlikuwa mfahamu, mlijue hili kabla sijasoma maoni ya baadhi ya mashabiki. Kuna baadhi ya watu wanamponda Lava Lava, wanadai kwamba mwanaume huwa ali bana, mbona unajidhalilisha nyie? Alafu unakuta hao hao wanaomponda ndo wa kwanza kulia kwa watu wao. Wage na kwaga hivyo. Pengine kama ulikuwa hujui inabidi ulijue hilo. Nilikuwa nataka kuwapa siri hii wanawake. Unajua wanaume sawa, tumeumbiwa sometimes tunakuwaga na tamaa za hapa na pale, lakini unakuta una mtu wako mmoja ambaye unampenda sana. Wanawake, mwanaume akisha kuonyesha kukupenda basi shukuru sana. Jua kabisa hata akicheat na wanawake wangapi, heshima yako itabaki pale pale na wewe ndo utakuwa wake wa maisha. Wanaume tuko hivyo automatically. Unajikuta unaenda huko unarukaruka, lakini kuna mmoja da, unaona kabisa huyu sitaki kumkosea. Ukiona hujawahi kumfumania mwanaume wako, jua kabisa yuko very smart katika kucheat. Sijasema hawapo, wachache sana wanaume ambao huwa hawacheat, nikiwemo mimi mmoja wapo.
Ila wanaume wengi tumeumbiwa vitu kama hivyo, tamaa za hapa na pale waga hazitupiti. So unakuta una cheat lakini kuna mtu mmoja ambaye unampenda sana. Huenda Mr. Lovebite Lava Lava Ninja Kung Fu Master kuna mahali alicheat alafu hakuwa very smart akakamatwa na Diva Divana, alafu Diva ndivyo tena kamtia kama kitasa hivi na Lava Lava ameamua kumlilia. Mimi nishaachwa sana, mimi mwenyewe nishaachwa. We pia huenda ushaachwa sana. Uongo kweli, lakini kuna baadhi ya watu wakiwa mbele za watu wanajifanya mimi sijawahi achwa, mimi mwanamke au mwanaume fulani hawezi kuniacha, sijawahi achwa. Kumbe ushatiwa kibuti sana. Watu wengi sana maarufu waishaachwa. Wewe ni nani usiachwe? Mimi nishaachwa by the way, na kuna wakati nilifikia hatua pengine nikapitia hali kama ya Lava Lava. So Lava Lava ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kwamba ameumizwa na Lulu Diva Diva Divana. Ameamua kuja kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, pengine huku akituma message WhatsApp, na kawaida hajibiwi. Ameamua kuja kulia huku WhatsApp, ameamua kuja kulia huku Instagram, pengine anaweza kupata suluhu ya kitu hicho ambacho anakipitia. Naomba sasa nisome maoni ya mashabiki wawili watatu. Naona wengi sana wamemshambulia, wewe umejidhalilisha, unatuangusha wanaume na vitu vingine kama hivyo. Naomba nisome maoni ya mashabiki wawili watatu kuhusiana na ujumbe ambao Lava Lava ameuandika kupitia Instagram page yake kuhusiana na Lulu Diva. Inaonekana dhahiri kwamba wako ndani ya huba zito, walikuwa ndani, sasa hivi wamegombana, huenda tena watarudi ndani ya huba zito. So right now Diva Divana ame fall out of love na Lava Lava bado yuko in love na Lulu Diva. Naomba nianze na huyu anaitwa Msami Baby, akaja na kusema hapa kwamba sijakufundisha hivi mchizi wangu Abdul da. So Msami naye anachekeshwa kwa hicho kitu ambacho Lava Lava amekifanya kuja kumlilia Lulu Diva hadharani. Anaitwa Simba wa Morogoro akasema kwamba ha, Lava Lava na gegedu lake. Anaitwa WSB Tweets anasema kwamba Lava Lava unatuangusha jamani. Malkia wa Insta anasema kwamba nyie amkeni amkeni. Anaitwa Adihuata anasema kwamba mbona unatuletea maigizo, ndio aina mpya ya kiki nini? Anaitwa mwenzenu ameumizwa, nyewe mnasema kiki. End of the day kuna mtu anaweza akafa jamani kwa depression kama mnasema kiki bado. Anaitwa Shebi Genius anasema kwamba mapenzi mchezo pendwa wenye mashabiki wengi. Anaitwa nani huyu? Official nani anasema kwamba mbona sikusikii kaka. Anaitwa Official Jackson anasema kwamba kumekucha ise, mapenzi haya gundu. Lava Lava ashawahi kujiimba na gundu. Anaitwa Mberwa anasema kwamba penzi limevuja tena. Anaitwa Meja Kunta Official, hii ni fan page, anasema kwamba Meja Kunta anakubembeleza. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Lulu msamee bwana Lava Lava, sasa hivi tunataka aache kuimba huku analia. Sasa hivi tunataka ngoma kama wanga, msamehe mwenzio jamani. Da. Anaitwa Tuesday Pix anasema kwamba sasa ufate umwombe msamaha, kwani sisi ndugu zake mpaka utupostie jamani. Anaitwa Official nani anasema kwamba kiki za kijinga sana ndo mlichobakiza hizi. Jamani, kila kitu kiki, mwenzenu anaumia, nyewe mnasema kiki. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba jamani, Lulu Diva kakangu Lava Lava anakupenda mpaka mdogo wake, nisamee jamani. Da. Anaitwa Speakers nana anasema kwamba kasha mchiti, no love only business. Haya sawa. Anaitwa I am Rena anasema kwamba kumekucha na makucha yake jamani, hebu mtupumzishe sie. Anaitwa Innocent Nana anasema kwamba jamani mwenzangu umenyenyekea sana. Anaitwa Nana anasema kwamba Shivo Girls huyu anasema kwamba Mungu Baba nimeachwa mimi hujui. Anaitwa nani anamwombea msamaha Lava Lava. Wengi hapa, kuna wengine wamekuja kumbeza Lava Lava wakidai kwamba sio sawa au sio sahihi kumpigia magoti mitandaoni msanii mwenzako kama hivyo, lakini maji yamemfika shingoni. Lava Lava, maji ya shingo, akicheza kidogo anazama. Nini afanye? Ameamua kuja hivi amuombe msamaha Lulu Diva, na huenda mambo yanaweza yakaisha na vitu vingine au penzi lao au ubalao likaendelea. Lava Lava yamemfika shingoni. Mapenzi ni kikohozi, ukijifanya kuficha ficha sana, end of the day utajikuta unabanja. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.